Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi farada alayna ta'alluma shara'i'il Islam wa ma'rifata sahihil mu'amalati wa fasidiha li ta'rifil halali wal haram. Wa ja'ala mala man 'alima dhalika wa 'amila bihi al-khuluda fi daris salam. Wa ja'ala masira man khalafahu wa 'asahu dara al-intiqam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-mannanu bin-ni'amil jisam. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu arsalahu rahmatan lil anam wa ala alihi wa sahbihi al-bararati al-kiram. Amma ba'du. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wetu mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, darsa ambayo ipo mbele yetu inahusiana na maudhui ya talaka. Talaka ina sehemu nyingi sana, kwa hiyo ningependa tuwe na subra katika mada hii kwa sababu ni miongoni mwa mada ambazo muhimu katika maisha yetu sisi Waislamu. Hakuna nyumba leo katika zama zetu isipokuwa ndani ya nyumba hiyo ndani yake kuna mmoja ameacha mke ama mke ameachwa. Na watu wanaacha katika mfumo ambao sio wa kisheria, ni mfumo ambao wa kijahilia, kiasi cha kwamba wakati mwingine mtu amemwacha mke wake na ili hali hakufuata sheria jinsi inavyotaka aachwe mwanamke yule. Au wakati mwingine watu wamerudiana katika upande wa talaka, kumbe wala hakustahiki kumrudia, bali alistahiki kumuoa kwa mahari mapya. Lakini watu maskini ya Mungu, kwa sababu hawafahamu masala ya talaka haya, ndio wanafanya mambo kiholela holela wanavyotaka wao. Leo insha Allahu taala katika upande wetu wa talaka tutaanza na maudhui haya: hukmu tawthiqu talaqi amama almahakimi alwad'iyati fi albiladi ghairi alislamiyati. Hukmu tawthiqu talaqi, hukmu ya kuithibitisha talaka amama almahakimi alwad'iyati, mbele ya mahkama iliyowekwa, fil biladi ghairi alislamiyati, katika miji isiyokuwa ya Kiislamu. Kuna watu wanaishi sehemu za Europe, kuna watu wanaishi sehemu za Ulaya, sehemu ambazo hakuna masala ya kadhi. Masala ambayo yapo kule ni masala ambayo kwamba ni ya kitaghuti. Mahakama ambazo ziko kule ni mahakama ambazo za kiushirikina, ziko kinyume na mfumo wa dini yetu. Sasa tunaangalia wale ambao wanaishi nchi ambazo kwamba hakuna muongozo wa Kiislamu. Je, anapoitoa talaka kwa mke wake, anaweza hii talaka kwenda kuithibitisha kwenye mahakama isiyokuwa ya Kiislamu? Naomba tuwe makini inshallah. Idha talaqa ar-rajulu imra'atahu, pindi mwanamume anapomwacha mke wake, talaqan shar'iyyan, akaamua kumwacha talaka ya kisheria, fala haraja fi tawthiqihi, hakuna makosa wala hakuna ubaya katika kuithibitisha talaka hiyo, amama almahakimi alwad'iyati, mbele ya mahkama iliyowekwa, fil biladi ghairi alislamiyati, katika miji isiyokuwa ya Kiislamu. Tuelewana Kiswahili lakini hapo, yaani mfano unaishi Amerika au jalia unaishi London, Yakatokea ya kutokea, ukaweza kumpa talaka mke wako. Baada ya kumpa talaka, pale ndani anayejua kwamba huyu mwanamke ameachika ni nani? Ni wewe peke yako. Tumeelewana? Sasa ukataka kuthibitisha, kwa mfano, huyu mwanamke mimi nimemwacha, unaruhusika kisheria kwenda kwenye mahakama isiyokuwa ya Kiislamu baada ya kuwa ushaitoa talaka, ukaithibitishia ile mahakama ya kwamba mimi na huyu tumeachana, sio mke na mume tena. Alo, mmenielewa? Lakini mahakama ile isiyokuwa ya Kiislamu haina uwezo kuchukua uamuzi kwako wewe Muislamu, ikaweza kutoa talaka, ikaweza kutoa divorce. Mahakama hiyo haina uwezo huo. Lakini wewe mume ndio mwenye uwezo wa kumwacha mke wako, kisha ukaenda kwenye mahakama isiyokuwa ya Kiislamu ukathibitisha ya kwamba mimi na huyu sio mke na mume tena. Saddan lidharia, hii ni kuzuia maafa na madhara yasije kutokea baadaye, kwa sababu usipoyathibitisha hayo, yawezekana yule mwanamke akakung'ang'ania asikuache, akasema ya kwamba mimi sijaachika, na kama umeniacha uthibitisho wako uko wapi? Lakini itakapokuwa umekwenda kwenye mahakama kwenye nchi ile isiyokuwa ya Kiislamu, ukathibitisha mbele ya mahakama ya kwamba huyu mtu mimi nimemuacha, yawezekana ikawa kuna karatasi ikatoka pale kuthibitisha ya kwamba wewe na yule mwanamke sio mke tena na mume. Sasa likija likitokea baadaye, pengine watu wa mke wakaleta vurugu, sisi hatujui bwana, binti yetu hajaachika, una uwezo wa kutoa ule uthibitisho ya kwamba ni huu uthibitisho wangu, tulikwenda kwenye mahakama tukaenda kuthibitisha juu ya talaka yetu. Alo, mmenielewa hapa lakini eh? Naam. Wa hadha qararu majma'i fuqahai shari'ati bi Amrika ashimaliyati, na haya ndiyo makubaliano ya jopo la maulama, ya kundi la maulama wa kisheria katika upande wa North America, yani Amerika ya Kaskazini. Kule baraza la maulama wamekubaliana wakalipitisha hili kwa sababu wao wako katika nchi ambayo isiyokuwa na mahakama ya kadhi, wakaamua kuliweka hili katika kurahisisha hili jambo kwa Waislamu. Wakad yakunu tawthiqu wajiban, na huenda huku kuthibitisha kwa kuachika yule mwanamke kuwe ni lazima, bil ittifaqi, kwa kukubaliana, katawthiqi nikahi, kama mfano wa kuthibitisha ndoa. Leo ukitaka kuoa si lazima uthibitishe kama umeoa. Nini maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema a'linu nikah, itangazeni ndoa? Ina maana watu waelewe ya kwamba fulanun ibnu fulani, fulani mtoto wa fulani, tazawaja fulanata binti fulani, kamuoa binti wa mzee fulani. Sijui kama tuelewana vizuri. Watu wote wale wanakuwa ni mashahidi ya kwamba fulani ameoa. Ndiyo maana ukipita mitaani na mke wako umemshika kwenye kiuno, umemshika kwenye bega, kila mmoja hawezi kubabaika na kukutolea wewe macho na kukunyoshea kidole, si ni kweli? Kila mmoja anafahamu, si juzi alioa, mapenzi mazito, acheni jamani. Lakini ikiwa mwanamke hujamuoa, shekhe, wapita naye mtaani, umemshika kiuno, watembea naye namna, watu huwa wanasemaje wakati huo? Anta azani, we ni mzinifu. Kwa hiyo kuna haja pia ya kuthibitisha hili jambo. Fa innal ishhada fihi wajibun, hakika ya kutoa ushahidi, hakika ya kutengeneza ushahidi ni lazima. Sawaun akana inda alaqdi, Sawa iwe ni katika kufunga ndoa, kama yaqulu aljumhur, kama wanavyosema maulama wote, ama inda dukhuli, au kama mfano wa kuingia kwenye ndoa, lazima kuwe na nini? Uthibitisho ya kwamba hawa watu wamefunga ndoa. Ushahidi huu lazima ufanye nini? Uwepo. Kama yaqulu almalikiya, kama wanavyosema watu wa Imamu Malik, wal aslu fihi, na asli ya kutoa ushahidi na asli ya kushuhudia hili jambo, kauli nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kauli ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, pindi aliposema la nikaha, hakuna ndoa ambayo itafungika itapita illa biwaliyin, isipokuwa kuwe na idhini na ruhusa ya walii wa shahidai adilin, na mashahidi wawili ambao ni waadilifu, mashahidi wawili ambao wapo sawa kidini. Halo, mwanielewa? Lakini hauwezi from nowhere ukamchukue binti wa watu umlete kwa shekhe ama imamu umwambie ya kwamba shekhe, bwana, nimekuja na huyu binti, nahitaji huyu binti uniozeshe, bila walii wake. Ukiulizwa walii yuko wapi, unasema shekhe, hebu chukua hii tumalizane. Mambo ya walii mpaka saa ngapi shekhe? Tumalizane ndugu yangu, nikale mzigo huu. We ni bwege na mwenda wazimu. Wakati mmoja nilikuwa nyumbani hapa, nikafatwa hapa, nikaambiwa shekhe, kuna wageni wako pale ndani ya msikiti. Na wapeni mifano haya ujue kwamba kuna watu bado mpaka sasa ni majahili, ni wajinga wa elimu ya kisheria. Nimefatwa nyumbani pale, naambiwa kuna wageni wako msikitini pale shekhe. Kina nani hao? Vijana wawili wanakuhitaji pale. Nikaja zangu mpaka msikitini hapa. Nikifika shekhe, yule muhusika sasa, salamu alaikum shekhe. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam shekhe, afwan, tumekutafuta, tunahitaji ndoa. Mnahitaji ndoa eh? Haya, muoaji ni nani? Mwenye kuoa ni mimi ambaye nazungumza. Ehe, na walii yuko wapi wa yule ambaye unayetaka kumuoa? Ah, ustadhi, yule msichana mimi nimemtorosha kwao, sasa nimekuja angalau unifungie nikaha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nikamuuliza swali moja tu, nyinyi mko wawili, si ndio? Ndio. Waonaje mfano huyo binti ambaye unayetaka kumuoa umemtorosha kwa baba yake na mama yake, awe mfano ni binti yako, na huyu rafiki yako ndiye aliyemtorosha, anataka amuoe pasi na idhini na ruhusa yako, utajisikiaje? Ah, lazima nijisi vibaya. Nikamwambia, wauona huo mlango? Haya, changanyeni miguu, hakuna ndoa hapa. Unaona kwamba kuna watu mpaka leo ni majahili, wanaishi kwa mila, wanaibana huko karibu siku tatu, karibu wiki nzima, alafu inafikia mahala familia ya binti inaanza kumtafuta binti wao, mwisho anaanza kusikia habari habari, basi yule binti mnayemtafuta aliyemtorosha ni mtoto wa mzee fulani. Kisha alafu wanakwenda kwa yule mzee, wanakaa chini. Wanapokaa chini sasa, wanakadiriwa makosa ya kijana wao aliyoyafanya. Baada ya kulipa yale makosa, alafu kijana anapewa habari, haya, mrudishe binti wa watu, tushalipa makosa, sasa tufate process ya ndoa. Hey. Huu ni ujahilia watu wanaufanya, shekhe. Hakuna katika Uislamu masala haya shekhe. Tumeelewana Kiswahili ya jamaa? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la nikaha, hakuna ndoa, yani kwa ufupi ndoa haipiti kabisa, illa biwaliyin, isipokuwa ndoa hiyo iwe na walii ambaye atatoa ruhusa na idhini ya yule binti kuolewa, washahidai adilin, na mashahidi wawili ambao ni waadilifu. Nenda kwenye kitabu Almajmuatu Alfiqhiyya juzuu nambari 14 ukurasa ni 137. Tumetoka hapo mpaka sasa tunakwenda sehemu nyingine ya jamaa. Man yasihu minhu talaq, Yule ambaye anakubalika kutoa talaka. Sio kila mmoja anatoa talaka, tuelewane Kiswahili ya jamaa. Sio kila mtu ana mamlaka ya kutoa divorce, ile talaka. Sasa tuangalie anayestahiki kutoa talaka kwa yule mwanamke ni nani? La yasihu talaqu illa min zawji, talaka haiswihi na wala haipiti isipokuwa kwa yule mume aliyeoa yule mke. Mume aliyemuoa yule mke anafaa kutoa nini? Talaka. Au man yaqumu maqama zauji, au kwa yule ambaye atakuwa anasimama nafasi ya yule mume, kalwakili, kama mfano wakili. Si wakili hawa tunaowajua wakotini hawa. Alwakilu ya jamaa, nani alwakala, tunamaanisha wakala. Wakala ni yupi? Nitakupeni mfano kidogo, maana unapozungumza kwa mifano watu wanakuelewa zaidi, sawa? Mfano mimi sasa nipo nchi za nje, kabla sijasafiri kikazi, kuna binti tulikwenda kwao tukatoa maneno, nikalipa kila kitu kinachostahiki. Baada dhalika, tarehe ya harusi ikatoka na mwezi pia ikafanya nini? Ikatoka. Nikakubaliana nayo mimi nikiwa nina imani nitamuomba bosi wangu ruhusa nije nifanye nini? Nioe. Lakini imekaribia ile siku ya mimi kuja kuoa, bosi aniambia kuna kazi ya kutaka wewe, hatuwezi kukuruhusu kwenda Kenya ukaoe. Kwa hiyo kama ni hiyo ndoa yako baba, iairishe ama angalia mazingira mengine. Sasa hapa kunaingia wakala ambaye ima atakuwa ni mdogo wangu ama atakuwa ni mkubwa wangu ambaye ni katika ndugu tumbo moja. Tumeelewana vizuri hapo? Sasa anapiga simu, mdogo wangu we, si unajua tarehe fulani mimi ndo natakiwa nioe? Naam. Sasa itabidi wewe uende ukaniolelee kwa niaba yangu mimi. Huyu ndo anaitwa alwakil ambaye tunamkusudia hapa. Tuelewana vizuri? Sasa yule bwana anakuja kwenye ile ndoa, inafanyika kama kawaida, hakuna mapungufu. Ikifika wakati wa kuoa, ndugu yangu yule anakaa sehemu yangu mimi alikuwa anastahiki nikae kwa ajili ya kuozeshwa. Tuelewana eh? Kadhi anamshika mkono, anamuozesha kwa niaba yangu mimi ambaye siko nchini. Na haina maana ya yeye kumwoa yule mke wangu kwa niaba yangu kwamba eti anafaa kufanya kila kitu ambacho nastahiki kufanya mimi mume. Hapana, yeye ni kuniitikilia tu pale kwamba amekubali kwa niaba yangu. Baada dhalika, yule ni mke wangu, anakwenda kwangu. Story imeishia hapo, imestop. Sio mambo ya kugonga gonga mlango. Shemeji, nimekuja. Ile siku naikumbuka ilikuwa nzito, mumeo alinipa jukumu zito. Hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha akisema, iyyakum wadukhula ala nisa, tahadharini na kuingia kwa wanawake. Wewe unakwenda kwa mke wa brother yako alafu mnachekacheka tu hapo. Tahadharini kuingia kwa wanawake. Tumeelewana vizuri eh? Sahaba mmoja akamuuliza Mtume, afaraaita alhamwa ya Rasulallah, waonaje shemeji? Shemeji ina maana ni yule ambaye ndugu yangu mimi wa kiume, wanielewa? Ndugu yangu wa kiume ambaye mke wangu anamuita ni shemeji, mmenielewa? Sasa anamuuliza Mtume, afaraaita alhamwa, waonaje shemeji, anastahiki kuingia kwa mke wangu akapiga stori ya nini? Mtume alimwambia nini? Wajua, alhamu almaut, shemeji ndiyo kifo, balaa. Huyo hafai kuwa karibu na mke wako, balaa. Kwa nini hafai kuwa karibu na mke wangu? Rafiki yangu kwa mfano mimi atakapokuja kwangu na mimi sipo, tuelewana Kiswahili eh? Akagonga mlango pale, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Sheikh Isa yupo? Ah, Sheikh Isa bwana hayupo, labda ujaribu baadaye. Tumeelewana vizuri. Watu wote ambao wanamuona yule mwenye kugonga pale watajua, ah, yule rafiki yake ustadhi nani? Ustadhi Isa. Kwa maana hiyo hana ruhusa ya kuingia ndani ya nyumba ya Sheikh nani? Sheikh Isa, bila ruhusa ya nani?
Ya Sheikh Isa. Atageuza, atarudi, ataenda zake. Lakini amekuja brother sasa. Walielewa? Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, brother yupo? Ah, brother bado hajarudi kutoka kazini. Ah, shemeji naomba nifungulie, nina njaa kweli kweli bwana. Nataka kula shemeji. Shemeji atafanyaje bwana? Si ndugu yake mume wake? Ataona kwamba nikimkosea heshima nimemkosea nani? Mume wake, sie? Anamfungulia mlango. Ah, shemeji, shemeji. Yaani wewe ukija pale wamkuta mdogo wako amepewa juisi, kajipiga wali pale, kitambi kimekuja juu, ateuka. Piga makofi na ende zake asikae. Tuelewana Kiswahili lakini. Nyinyi mwaona mzaha lakini huo ndio ukweli. Shemeji, shemeji alafu usiku mwazima taa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo anasema hapa la yasihu talaqu illa min zawji, haiswihi talaka isipokuwa kwa nani? Kwa mume mwenyewe, au man yakumu maqama zauji, au yule ambaye atakuwa sehemu ya nani? Ya mume, kalwakili, kama nani? Wakili. Sasa ina maana mfano kama ndugu yangu ameniololea yule mke wangu, nataka kumwacha tena mke wangu, nina uwezo nikampa jukumu yule ndugu yangu, nikamwambia nenda kamuache yule mke wangu kwa niaba yangu, yapita iko sawa. Umenielewa mpaka hapo shehe? Kuweni makini, kuweni makini. Wadhalika biitifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba'a, na hayo ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fiqhi aina ngapi? Nne. Imamu Shafi'i rahimahullah, Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, Imamu Malik rahimahullah, thumma man? Abu Hanifa rahimahumullah. Wote wamekubaliana talaka anayetoa ni mume, na pia itapita atakapomtuma yule wa kumwakilisha akamwache mke wake kwa niaba yake, hiyo imepita talaka. Nenda kwenye kitabu Raudhatu Talibina Linawawi, kitabu nambari 8 ukurasa ni wa 22. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Asharhul Kabiri Lidardiri, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 365. Al-adilla, tuangalie dalili upande huu. Awalan, dalili ya kwanza min alkitabi, tunaangalia kutokamana na Qur'an. Qala jalla wa ala, amesema Allah aliyetukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, idha nakahtumul mu'minati, pindi mnapowaoa wale waumini wa kike, thumma talaqtumuhunna, kisha mkawaacha hao waumini wa kike. Tutaangalia tunamaanisha nini eh? Hii ni Suratul Ahzab aya nambari 49. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili katika hili. Fi qawlihi jalla wa ala, katika neno la Allah subhanahu wa ta'ala, thumma talaqtumuhunna, kisha mkawaacha hao wanawake. Hii inamaanisha nini hasa? Afadha Allahu talaka linnakihi, hii inamaanisha ya kwamba Mwenyezi Mungu ile talaka ameitegemeza na ameiweka kwa mwenye kuoa. Yaani mwenye kuoa ndo anastahiki atoe nini? Talaka. Wa huwa zauju, na mwenye kuoa ni nani? Ni yule mume wa yule aliyeolewa. Fayakunu biyadihi, hiyo talaka inakuwa ni mikononi mwake, ruhusa yeye kutoa talaka. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti Libn Uthaymin, kitabu nambari 12 ukurasa 490. Thania, tukiangalia dalili ya pili mina sunna, kutokamana na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la nadhara libni adama fi ma la yamliku, haifai kuweka nadhiri kwa mwanadamu kwa kitu ambacho hana uwezo nacho, kwa kitu ambacho hakimiliki. Vipi? Kwa mfano, labda nimeoa kwa kipindi kirefu, mimi sina mtoto. Alhamdulillah, niko na watoto, msije mkashtuka, niko na watoto inshallah. Yaani ni mfano natoa inshallah. Wale ambao hawana watoto, Allah awape watoto wenye kheri inshallah. Sasa kwa mfano, mimi nimeoa, nina kipindi kirefu sijapata mtoto.
Nikaweka nadhiri. Nadhiri gani? Ya Allah, mimi ukinijalia mtoto nitatoa ngamia 100 sadaka, na ili hali hata mbuzi sina. Mwanielewa hapo? Mbuzi sina wala kondoo sina. Leo naweka nadhiri kwa Allah, akinipa mtoto mimi nitatoa ngamia 100 kwenye nadhiri yangu. Hii nadhiri haifai. Tuelewane, nadhiri ni nini? Ibada. Yufuna bin nadhri wa yakhafuna yauma kana sharruhu mustatira. Waumini na Waislamu wa kweli ni wale wenye kuitekeleza nadhiri wakiiogopea siku ambayo kwamba shari yake ni yenye kuenea. Ayi yaumin hadha, ni siku gani hiyo? Yaumul qiyama, ni siku ya Kiyama. Sasa haifai kuweka nadhiri mtu kwa kitu ambacho hana uwezo nacho. Weka nadhiri kwa kitu ambacho una uwezo nacho. Mfano, una uwezo wa kununua mbuzi mmoja kumtoa sadaka, weka nadhiri juu ya hilo. Ya Allah, miaka 10 niko kwenye ndoa sina mtoto, mke wangu hajawahi hata kuhisi kichefuchefu na kutapika, angalau nijue kabeba ujauzito. Allah, na kuomba kwa saa hii, Allah, na kuomba kwa wakati huu, kinijalia mtoto mimi, basi nadhiri yangu naiweka kwako ya Allah, nitatoa sadaka mbuzi mmoja kwa ajili ya kuwapa mayatima. Mbuzi yuko ndani ya uwezo wako, hadha jaiz, hii inafaa. Lakini si kuweka nadhiri kwa kitu ambacho huna uwezo nacho, itakuwa ni adhabu unajipa mwenyewe, ambao ni mwiba wa kujichoma, wa kujidunga, huwezi kuambiwa pole hata siku moja. Tumefahamiana eh? Wala yamina lahu, na wala hafai kula kiapo mtu huyo, fi ma la yamliku, katika kile ambacho hakimiliki. Usile kiapo kwa kitu ambacho ukimiliki, hakipo kwenye himaya yako. Wallahi Sheikh, mimi nakwambia bwana, ukishasema wallahi Sheikh, maana yake umefanya nini? Umeapa. Wallahi, na apa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe, ukinikopesha shekhe, ukanipa hii pesa yako 50,000 shekhe, basi insha Allah kesho asubuhi saa 3 mimi nakuletea. Asubuhi saa 3 waipatia wapi? Kazi yenyewe huna, uende ipata wapi hiyo pesa ya kuja kumlipa? Kwa nini usingejiumauma ukatulia tulia mpaka hiyo asubuhi saa 3 ukafanikiwa kuipata hiyo pesa ukatatua matatizo yako, mpaka umekuja kuja kumkopa mwenzako, kisha alafu unakula yamini na kiapo ukisema asubuhi saa 3 inshallah, wallahi wa billahi wa tallah, nakuletea pesa yako. Haifai viapo vya aina hii. Halo, tuelewana Kiswahili lakini eh? Na hapa hapa kuna watu pia wanaapa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa hapa kuna watu wanaapa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, mtu akuapia akwambia haki ya Mungu vile. Haki ya Mungu ni kuapa haki ya, alafu afanya hivi, yani haki ya Mungu vile. Wengine wanaingia mpaka kwenye shirki pia, haki ya Mungu na mtume vile, kesho mimi nitakuletea haki ya Mungu kisha na mtume. Yawezekana vipi shekhe? Au wengine mtu anaapa akisema mama yangu mzazi vile, kesho mimi nakuletea. Mama yako mzazi tena? Alafu wengine katika kuwapia hapo hapo unamuona eti anaapa kuthibitisha ya kwamba yuko serious kwa kitu anachokifanya. Anaramba mchanga shekhe, anachukua ule mchanga kesho mimi naja. Kiapo cha aina gani hicho shekhe? Haifai kuapa isipokuwa uape kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haifai kuapa kwa kitu ambacho hakipo ndani ya milki yako wewe binafsi. Ndio tunakuja mahalu shahidi, wala talaqa lahu, na wala hakuna ambaye anafaa kutoa talaka fi ma la yamliku, kwa kile ambacho asichokimiliki. Yani wewe ni mke wa mtu alafu ukampe talaka wewe, yawezekana kweli? Wewe ambaye ni ndugu yake aliyeoa ni mpaka upewe ruhusa na yule aliyemuoa ambaye ni kaka yako ndio ukafanya nini? Ukamwacha. Lakini sio kwamba mke wake yule brother yako anamtesa, anamuhangaisha. Wajua mapenzi yana taabu shehe.
Waweza kuona kabisa ndugu yako adhalilishwa, ateswa shekhe. Ukifika nyumbani brother yako apigishwa deki shekhe. Tuelewana vizuri? Sio mapenzi hayo shekhe, ni kumuogopa nani? Mke wake shekhe. Yaani kuna watu shekhe wakipenda umaliza. Wanielewa hapa? Umaliza kabisa shekhe. Sasa kinachotokea jamaa apigishwa deki pale. Ukifika brother, asalamu alaykum, alaykum salam, vipi wa? Ajishtuka wa. Namsaidia shemeji yako, ajua ajisikii vizuri. Ajisikii vizuri gani shekhe? Ushafanywa poyoyo ndani ya nyumba, mfanyakazi ndio wewe. Mara minyana na mijichupi ya mke wake na mijibeseni. Shekhe, hata kama ni mapenzi lakini haya, huu ni wazimu shekhe. Sasa mfano kwa mateso yote haya ambayo wayaona brother yako anapitia, ukamwambia brother, shekhe mwache huyo anakutesa. Brother anakuambia hujui nimependa nini, niachie mwenyewe, hata akanidunga kisu ni wangu. Wewe ukasema brother, ndugu yangu wewe umekwisha wewe, basi mimi nampa talaka kwa niaba yako, mimi nimekuacha wewe, sio mke. Hakuna hiyo talaka shekhe, hauna uwezo huo. Na leo hili linafanywa mpaka na baadhi ya wazee ambao vijana wao wameoa sehemu fulani. Mzee anakasirika, anakuja shekhe, vipi bwana mwanangu, sikukulea hivi bwana, wewe ni jasiri bwana, mbona unafanywa hivi kama mjinga mjinga eh? Mama yako hajawahi kunifanya hivi, vipi wanakufanya hivi wewe? Mimi namuacha kwa niaba yako. Hauna ruhusa hiyo. Tutakuja ona hiyo talaka iko mbele hapo. Je, wali anaweza kutoa talaka kwa niaba ya mtoto wake? Hiyo ni kesho inshallah tutakuja kuiona. Kwa hiyo hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuambia hakuna mtu ambaye anafaa kutoa talaka isipokuwa yule mwenye uwezo wa kuimiliki talaka ambaye ni nani? Ni mume aliyeoa mwanamke huyo. Hadithi hii kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7548. Ningependa tukomee hapa insha Allah. Kesho kwa uwezo wake Allah tutakuja kuangalia hukumu talaqi bil wali, hukumu ya talaka ya wali. Huyo wali ambaye tunamzungumzia, mnamjua wali? Wali mnamjua, sio wali yule ambaye ana mijikanzu mikubwa na kilemba kama tairi ya trakta, ameingia msikitini Allahu akbar, ukasema huyu ndo wali. Hatuko huko. Wali tunayemzungumzia hapa ni yule baba yake binti moja au babu yake binti aliyemzaa baba yake yule binti au kaka yake yule binti, mwanielewa? Au babake mdogo au babake mkubwa yule binti. Hawa ndio wanasimama kwenye upande wa uwalii, lakini upande wa ukeni, upande wa kina mama hawafai kuwa upande huo wa uwalii. Mmenielewa? Hilo tutakuja kulijua kesho insha Allah. Bismillah, nikianza na swali la ndugu yangu hapa. Swali lako linasemaje vile?
Kijana ameoa kutoka kwa upande wa yule sio Muislamu.
Vizuri. Naam. Swali linakuja hivi. Kijana amekwenda kuoa binti ambaye kwamba walii wake sio Muislamu. Walii wake sio Muislamu. Mfano kama mimi, kuna binti ambaye nimempenda, binti yule si Muislamu, lakini akawa tayari kubadili dini yake ya Ukristo kuja katika dini ya Uislamu kwa sababu niweze kumuoa. Ashabadili dini, ni Muislamu. Na hadithi yasema ndoa haipiti isipokuwa idhini na ruhusa ya walii, ambaye walii wake yule binti si Muislamu. Je, hii ndoa itakuwaje? Naam, swali zuri mashallah. Ndoa itafungika kivipi? Ambaye anastahiki kuwa walii wa yule binti sio mwingine isipokuwa ni kadhi. Kadhi ndo anasimama Sehemu ya walii wa yule binti ambaye baba yake sio Muislamu, kaka yake si Muislamu, babu mzaa baba yake sio Muislamu. Tumeelewana? Kadhi ndio atasimama sehemu ya uwalii, na yeye ndo atalibeba jukumu kama baba, kama walii, kwa ajili ya kupitisha binti yule aolewe na ndoa imepita. Nimekujibu ndugu yangu. Swali la pili. Kuna mtu aliuliza swali la pili, yuko wapi hapo? Naam. Shekhe wangu anauliza swali akisema kuna vijana wengi wa Kiislamu wanachukua mabanati ambao ni wa kikafiri, wanaishi nao kama wanandoa, wanazaa watoto, kisha akiulizwa anasema huyu ni mke wangu. Hawa watu ni vipi? Kwa ufupi ni hivi, hawa watu wanazini, hawa watu ni makahaba, wape jina lolote baya unalotaka, kwa sababu hakuna ndoa hapo. Tuelewane vizuri, hakuna ndoa kati ya Muislamu na yule asiyekuwa Muislamu, hakuna ndoa hapo, watakuwa wanazini. Sasa hapa linaweza kuja swali, lakini ustadh, tunasikia Waislamu wanafaa kuoa ahlul kitab ambao ni alyahudu wa wanasara, Mayahudi na Wakristo. Na mimi nakuuliza swali, je, hao Mayahudi zama zetu wapo? Hao Manaswara zama zetu wapo? Mnaswara wa leo anasema Isa ndiyo Mungu. Wengine mnaswara wa leo anasema Isa ni mtoto wa Mungu. Vipi, inakuwaje wewe kwenda kumuoa anayesema Isa ndiyo Mungu na huyo Isa ndiye mtoto wa Mungu? Vipi hiyo ndoa inapita hapo? Hapo hakuna ndoa, Sheikh. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo wanalifanya la makosa, na zinaa ina madhara yake makubwa sana kama watu hawajui. Zinaa ina madhara makubwa sana. Jambo la kwanza, zinaa inaleta ufukara ndani ya nyumba, inaleta umaskini ndani ya nyumba. Hii zinaa. Usije ukapata shida, Sheikh. Jiangalie maisha uliokuwa nayo ni maisha ya aina gani, alafu angalia mienendo unayokwenda nayo, alafu jiulize, man anta, wewe ni nani? Wewe unazini alafu unategemea Allah akupe maisha yaliyokuwa bora. Yawezekana kweli? Haiwezekani. Lakini pili, zinaa madhara yake makubwa sana. Unapokwenda kuzinia mtoto wa mtu, unapokwenda kuzinia mke wa mtu, unapokwenda kuzinia mama wa watu, unapokwenda kuzinia shangazi wa watu, jua ni deni unalikopesha, litakuja kulipwa ndani ya nyumba yako. Inna zina dainun fa in aqradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lam. Zinaa ni deni pindi unapolikopesha na kulipwa ni kwenye nyumba yako. Kaa ufahamu juu ya deni hilo. Man yazni fi yaumin bi alfi dirhamin, mwenye kuzini kwa siku moja kwa kutumia dirham 1000. Unamdanganya yule mwanamke, unamuhonga pesa, alafu unakwenda kumchezea binti wa watu. Yule mwenye kuzini kwa kutumia pesa, fi baitihi yuzna bighairi dirham, kwenye nyumba yake atakuja kuziniwa pasi na dirham hata moja. Sasa leo kula tu watoto wa watu, kula mama za watu, kula shangazi za watu, alafu uangalie na wakwako nao watakuja kuliwa. Hiyo inakuwa ni tit for tat. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na maswahaba zake, fajaa shabu qawi, akaja kijana mmoja mwenye nguvu, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, halilni zina, niidhinishie, nipe ruhusa mimi ya kuzini, yani kwangu kuzini iwe ni halali, yoyote ninayemtaka napita naye. Maswahaba walikasirika, Sheikh, walisimama, anamkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia muacheni, muacheni.
Kijana akatulia pale. Wasemaje kijana? Naomba unihalalishie zinaa ya Rasulullah. Mtume akamuuliza, atarudha li ummik, je, waridhia mama yako aziniwe? Baba yako aendewe kinyume na mama yako awe anaziniwa, uko radhi na hilo? Akasema la. Atarudha li ukhtik, je, waridhia dada yako afanyiwe zinaa? Akasema la. Atarudha li khalatik, waridhika kwa shangazi yako ambaye mnamuita Arera afanyiwe jambo hilo? La. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuombea Mungu aondokewe na zile fikra za kuzinizini. Kwa hiyo zinaa sio nzuri. Tumeelewana? Yule kijana na yule binti wanaoishi, wacha kwamba yule si Muislamu anaishi naye, hata wakiwa wote ni Waislamu wanaishi nyumba moja, wamechukuana, wanaishi wote ni wazinifu. Na lau kama tuko chini ya daulati islamia, wanatakiwa wachukuliwe hukumu watu hawa. Lakini kwa sababu hatuko chini ya dola ya Kiislamu, wanapoyatambua makosa yao wanatakiwa wakafanye nini? Wakatubie tena, wawe mbali mbali kabisa. Tumeelewana vizuri? Na swali la tatu la ndugu yangu gani aliuliza yule? Swali la tatu. Naam, Sheikh Hussein. Mwanamke anapokuwa ameachwa, je, ni muda gani anaweza kukaa yule mume kumrudia yule mke wake? Tumeelewana vizuri eh? Vizuri. Mwanamke ambaye bado anaona hedhi, bado anaona period, tuelewana vizuri eh? Anapokuwa ameachwa na mwanamume, anatakiwa akae ndani ya eda twahara tatu. Twahara tatu tunazijua, yaani maana yake amuache yule mke wake akiwa ametoka hedhini. Yaani mfano amemaliza hedhi yake, asijaribu kumwingilia, atalaku sunniye, asijaribu kumwingilia, hapo ndo ampe talaka. Mwanamke yule anakaa akiona hedhi kwa mara ya pili, anaoga. Tuelewana vizuri eh? Hiyo tunahesabu ni hedhi ya kwanza. Sawa Sheikh? Haya, akija kwenye hedhi nyingine akaona, akataharika, akaoga, imebaki hedhi ngapi hapo? Moja. Sasa kwenye hii hedhi moja yule mwanamume anaweza kumrudia mke wake. Kwenye hii hedhi ya pili huyu mwanamume anaweza kumrudia mke wake. Kwenye ile hedhi ya tatu, kabla haijafika kuingia hedhini, anaweza kumrudia mke wake. Lakini akiona hedhi ya tatu pap, hata kama talaka ni hiyo moja, hana uwezo wa kumrudia yule mwanamke, si mke wake tena. Anatakiwa atoe mahari mapya amuoe yule mwanamke. Mmenielewa vizuri eh? Lakini leo watu wanafanya makosa Sheikh. Mtu anamuacha binti wa watu talaka moja, alafu anakaa karibu miezi minne, wala hawajakutana kimwili, wala hajamwambia nimekurudia ndani ya miezi ambayo kwamba ni mitatu kama haoni hedhi, au tahara tatu kama anaona hedhi, hajamwambia nimekurudia. Yeye baada ya hiyo miezi anamwambia nadhani mke wangu tunaweza kurudiana sasa. So unajua talaka moja ishafika miezi minne huko, hapo hakuna kumrudia, watakiwa umuoe kwa mahari mapya. Fahimtum wala la? Nafikiri mmenielewa eh? Sasa hiyo ni atalaqu raj'i, ni talaka ya kuweza kumrudia yule mwanamke, ambapo ni sharti huo umetoa talaka moja au umetoa talaka ngapi? Mbili, ndio una uwezo wa kumrudia kabla ya eda yake kufanya nini? Kumalizika. Lakini ikiwa talaka ni ya tatu Sheikh, talaka ni ya tatu Sheikh, eda hiyo hafai kukaa kwenye nyumba yako, anatakiwa ende akakae kwao, kwa sababu huna uwezo wa kumrudia mpaka amalize idda. Baada ya kumaliza idda aolewe na mume mwingine, waishi wakorofishane, waachane, akae idda. Baada ya kumaliza idda, wewe ndo umtafute ukapeleke maneno tena umuoe kwa mahari mapya. Fahimtum eh? Fahimtum eh? Naam, nafikiri maswali matatu hayo yameisha inshallah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.